Imedhaminiwa na Tecno Camon 17 yenye kupiga picha kali usiku na mchana.
Waswahili wana msemo wao mmoja na kuambia utamu wa ngoma ingia kati na wewe uicheze. Sasa ni kama msanii Harmonize hivi ameona haina haja ya mimi kukaa nyuma hivi, wakati majianti wawili Diamond Platnumz pamoja na Ali Salehe Kiba wameamua kuachia ngoma back to back, na yeye akaamua sasa naingia hapa hapa kwenye huu msafara. Karibu sana kwenye E-Trending ya Rick Media kuweza kufahamu story nzima ambayo inamuhusu CEO wa lebo ya Konde Music Worldwide kuweza kutangaza na yeye kuachia ngoma mpya. Mimi naitwa Mirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology kwa kuendelea kuwa wadau wetu wakubwa sana. Sasa hii hapa nimekuwa kama ni surprise hivi kwa mashabiki wa muziki wa Harmonize. Ni muda wake sasa kuweza kuachia ngoma na yeye kama ambavyo ameweza kuarifu umma kupitia ukurasa wake wa Instagram. Imekuwa ni muda wa weka tuweke. Kila msanii ametangaza kuachia ngoma mpya. Kila msanii ameamua kutangaza kuachia ngoma mpya. Nadhani utakuwa umefahamu juu ya uachiwaji wa ngoma ambazo ilikuwa nyuma kidogo. Kila msanii kama alikuwa na gushigushi hivi, sasa sijui ni kwa sababu ya janga la corona ambalo lilikuwa likiendelea, lakini kwa sababu watu walikuwa wanategeaga kuachia ngoma kwa ajili ya labda kufanya shows na nini na nini, kwa hivyo kama wamenyuti hivi. Sawa. Lakini sasa hivi ni kama sasa kila mmoja ameamua kufunguka na ushindani umekuwa ni mkubwa sana. Unapoongelea zamani ilikuwa wakati ambapo ALIKIBA anakuwa anaachia ngoma au Diamond Platnumz anapoachia ngoma, bwana, tunaona kabisa wasanii wengine kama wanajifungia hivi, kila mmoja anakuwa anakaa nyuma kidogo, anaona ngoja niwaache hawa jamaa kwanza washughulike wiki nzima, wahangaike na matrendi yao, alafu na yeye ndo anakuja kuachia ngoma nyingine. Lakini sasa hivi hiyo imebadilika kabisa, na naona Harmonize kama anawavagaa tu. Yani ukiangalia ALIKIBA ameachia ngoma akiwa na wasanii wake wote ambao wanapatikana kwenye lebo ya Kings Music, ambayo inaitwa Ndombolo. Lakini baada ya kuachia hiyo ngoma ikiwa inafanya fanya vizuri na zile challenge za hapa na pale ambazo amezianzisha, akaachia ngoma mpya siku ya jana akiwa na moja kati ya pacha ambao walikuwa ni P Square zamani, nadhani utakuwa unafahamu kundi la P Square. Sasa Rude Boy ndiye ambaye amefanya ngoma na Ali Salehe Kiba, fundi wa muziki wa Bongo Flava, ngoma ambayo inaitwa Salute. Lakini pia Diamond Platnumz siku ya leo asubuhi tu na mapema akaachia ngoma mpya naye ambayo ameipa jina la Kamata, ikiwa ni ngoma fulani ya kuchezeka hivi klabu, yani watoto wazuri jinsi wakatekate viuno, yani amekuwa kama anasifia watoto wakali jinsi ambavyo wanakata viuno na nini, anamwambia nikatie sijui kamate fanyaje, unaelewa mautundu utundu ya Diamond Platnumz pale ambapo anakuwa anamsifia mtoto wa kike. Lakini pia Harmonize naye kupitia ukurasa wake wa Instagram siku ya leo ameweza kutangaza kwamba saa 1 kamili usiku saa za Afrika Mashariki ama Tanzania anaweza kuachia ngoma yake mpya ambayo ameipa jina la Sandakalawe. Harmonize ameandika kwenye ukurasa wake wa Instagram akiwa ameposti picha ama cover ya wimbo huo tayari, yani ambayo imefanyiwa design fulani hivi. Yeye akaandika pale chini kwamba your speaker will confirm that the game is now over. Music tonight. Akaweka saa pale kwamba saa 1, akaweka flag ya Tanzania, lakini pia time na hashtag ya tembo na kuweka hashtag ya Sandakalawe ambayo ni wimbo ambao anataka kuuachia siku ya leo. Sasa Harmonize bana, amekuwa naye ni mtu ambaye kama sometimes watu wanasema mbona kama anapenda kufatafata upepo hivi, pale ambapo watu wanakuwa wanaongelea ongelea sana kitu fulani na yeye ndio hapo hapo anatokeza. Sasa mimi nadhani kwa upande wa sasa hivi imekuwa ni nzuri kwa sababu ni uachiaji tu wa kazi, sio kwamba kiki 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 zile ambazo tumezoea ambazo zinakuwa zinafanyika mara sijui huyu kafanya nini kafanya nini. Kwa hiyo ushindani umekuwa ni mkubwa sana na ushindani wote ni kwa ajili ya kazi, na ndio hichi nadhani kila mmoja ambaye anafuatilia mziki mzuri, mtu ambaye anapenda mziki alikuwa anakipenda, kwa sababu hapa katikati kama kumekuwa na matukio mengi mengi sana ambayo hayaeleweki. Kila huyu mtu mara huyu kapelekwa polisi, mara huyu sijui kakutwa na nini, mara huyu sijui ana nini. Kwa hivyo ni kitu Kitu ambacho kwa wasanii sio kizuri kwa upande fulani, kwa sababu wao pia ni kioo cha jamii, watu wanawaangalia. Inafika time kwamba zile kiki zinakuwa zinazidi kazi zao, kwa hivyo wanakuwa pia wanapoteza baadhi ya mashabiki ambao wanakuwa nao. Harmonize amekuwa ni mshindani sana sana sana, na sasa hivi naweza nikasema amevaa safari ile ambayo Diamond Platnumz pamoja na ALIKIBA wameamua kuianza ngoma back to back, na yeye ameamua kuingia hapo hapo pia. Walitangaza hao wote Harmonize, ALIKIBA, Diamond Platnumz kwamba tutegemee ujio wa album zao, na wakati wa maandalizi walikuwa wanatuwekea zile asilimia kwamba hii imefikia asilimia kadhaa, huyu imefikia asilimia kadhaa. Nadhani mpaka sasa hivi zitakuwa zote zimekamilika. Kwa hiyo tusubiri tu tarehe ambao watatuambia sasa kuweza kuachia hizo album zao, na watu wanasubiri kwa hamu sana, kwa sababu maneno yamekuwa ni mengi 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 sana, kila mmoja akijaribu kujisifia kwa upande wake kwamba ataachia kitu kikali zaidi. Kila mmoja nadhani mtakuwa kama unafuatilia kwenye kurasa zao utakuwa unaona majigambo yao na tambo ambazo wameendelea kuzionyesha. Lakini pia unaweza ukanambia na ukadrop comment yako hapa kwenye hii posti kwamba bwana ya Mirado, mimi naona kama mbona muziki sasa hivi wa Bongo Flava umekuwa sana ama haujakuwa, ama hichi ambacho amekifanya Harmonize na kutangaza siku ya leo ndio kile kile ambacho watu wamekuwa wakiendelea kukiongelea kwamba huyu jamaa anasubiriaga wakati wa upepo tu, wakati ambapo magiant wanakuwa wanafanya majambo yao na yeye anakuwa anapenyeza vitu vyake, au ni vipi? Lakini kwa upande wangu mimi naona kama ni kitu kizuri sana, kwa sababu kile ambacho tunakihitaji ni ushindani kwenye kazi na sio maneno mengi. Kwa hivyo kama mtu anaachia kazi, hakuna habari ya kiki hapo. Tuendelee kusubiri sasa saa 1 kamili kwa wale ambao ni mashabiki wa muziki wa Harmonize, lakini pia kwa mashabiki wa muziki wa Konde Gang waendelee kusubiri, kwa sababu ametangaza saa 1 kamili usiku ndio ataachia wimbo wake wa Sandakalawe. Lakini pia huku wakati ambapo watu wanajaribu kugusanisha gusanisha na matukio ambayo yanaendelea, tuendelee kukumbuka pia mwakilishi Diamond Platnumz ambaye nimemtaja hapa mara kadhaa kwamba yeye atatuwakilisha wiki hii, huenda ikawa ndio wiki ambayo atarudi na tuzo ya BET. Tunafahamu amekuwa nominated kwenye tuzo za BET kwenye category ya Best International Act, na akiwa anachuana na baadhi ya wasanii kutokea nchini Nigeria, yupo Wizkid, yuko Burna Boy, lakini pia kuna mwanadada anaitwa Tems, wapo kwenye hiyo category moja. Kwa hivyo macho yetu yote yaendelee kusubiri tarehe 27 ambapo ndio ugawaji wa tuzo hizi zitafanyika. Kila mmoja akiwa excited kusubiri, huenda Diamond Platnumz akaibuka mshindi kwenye hizo tuzo, alafu akatutoa kimasomaso sisi kama Watanzania. Bwana mimi naitwa Amirado, big shout out kwa Tecno Mobile Tanzania, lakini pia Lifeline Technology. Hawa ni wauzaji wa laptops pamoja na kompyuta za aina mbalimbali, na mara nyingi wamekuwa ni wadau wetu wakubwa sana. Wamehakikisha sisi tunakusogezea zile taarifa zote zote ambazo zinahusu burudani, lakini umekaa fresh sana kwenye interviews ambazo huwa tunazifanya hapa. Nadhani utakuwa una enjoy sana sana sana. Sasa Tecno Mobile Tanzania pamoja na Lifeline, hao ndio watu ambao wanatupa sisi shavu la kutosha la kutosha la kutosha tena. Ushindani ni mkubwa sana. Wewe unaweza ukaniambia pia kwenye hii post kama nilivyokuambia mwanzo, usiache ku like lakini pia ku comment na ku subscribe kwenye YouTube yetu. Endelea kutufuatilia kwenye kurasa zetu za Instagram, Facebook pamoja na Twitter, tunapatikana kama Rick Media TZ, lakini kwa upande wa YouTube unatupata kama Rick Media. Mimi naitwa Amirado. Ai, ciao.